Bana, mambo vipi? Hii ni MSN Tanzania. Hapa tunachozungumza huwa ni michezo tu, lakini siku ya leo tuko na ugeni ambao umetoka Dar es Salaam na umekuja kututembelea jijini Dodoma kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo mchezo wa mpira wa miguu kwa upande wa wanawake unakuwa na vile ambavyo mambo yote yanaendelea. Lakini leo tuko na Salva ambaye yeye maarufu kama balozi wa soka la wanawake. Hiyo ni sehemu ambayo amebobea na anaojua vizuri mpira wa wanawake. Tunachoenda kukipata hapa nadhani wote tutaweza kujua. Mambo vipi Salva?
Alhamdulillah, kwema kabisa, uko vizuri?
Safi. Habari ya huko utokako?
Uko kheri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila linalojaliwa basi liko vile lilivyotakiwa.
Tukiangalia hivi sasa msimu huu SIMBA QUEENS wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Tafsiri nyepesi, hao wanaenda kushiriki michuano ya CAF Champions League kwa upande wa vilabu kwa upande wa wanawake. Msimu jana ilikuwa ni JKT Queens, msimu juzi ilikuwa ni SIMBA QUEENS. Kwa maana ukianzia kwenye SECAFA wakaenda kwenye CAF Champions. Ukiangalia historia ya hivi vilabu ambavyo vimeenda kushiriki hiyo michuano na progress, unaiona wapi, unaona wapi mpira wa miguu wa wanawake kwenye minajili ya kimataifa?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukanda huu Afrika Mashariki tuna timu nyingi na timu nyingi zote ni bora. Lakini kwa nini tumekuwa Tanzania tunapata bahati? Hiyo ni kutokana na aina ya timu zetu jinsi ambavyo zinakuwa zinajiandaa. Na Mungu pia tusiache kumshukuru kwa sababu wale wamebahatika, wamefanikiwa kuwa na timu bora, lakini Mungu katujalia kuwa na timu bora zaidi. Nakumbuka 2021 SIMBA QUEENS walikwenda kushiriki mashindano ya SECAFA ambayo kwa bahati mbaya waliondolewa na waliopata nafasi ya kwenda kuwakilisha ukanda wa Afrika Mashariki walikuwa ni Vihiga kama unakumbuka. Lakini ikawa tofauti kwa msimu wa 2022 ambapo kwa bahati nzuri SIMBA QUEENS walipata matokeo mbele ya She Corporate ya Uganda siku ya fainali kwa ushindi wa mabao 2-1 kama nakumbuka, chini ya coach Charles Lukula Ayeko. Na baadaye SIMBA QUEENS wakaenda kushiriki mashindano yale nchini Morocco. Walifanya vizuri, waliondolewa na moja ya timu bora sana ambao ni Mamelodi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hata msimu huu SIMBA QUEENS wanakwenda kutengeneza kitu kilichokuwa cha tofauti. Ukitazama aina ya kikosi chao toka wanaanza, na nikukumbushe wamechukua unbeaten. Kuchukua unbeaten mbele ya JKT Queens, unbeaten mbele ya Yanga Princess, mbele ya Bunda, mbele ya timu za ligi kuu bara ambazo zimejipanga vizuri ni kitu cha tofauti. Inatengeneza taa nyekundu kwa washiriki wa SECAFA, inatengeneza taa nyekundu kwa washiriki wa Champions League. Mimi naamini SIMBA QUEENS wanakwenda kufanya vizuri. Nikikumbuka msimu wa mwaka jana JKT Queens walipokwenda kule walionyesha ushindani licha ya kuondolewa katika hatua za awali, lakini kuna kitu walikionyesha kwamba ni moja ya timu bora sana. Hata watangazaji, waandishi wa kule walikuwa wanajaribu kuandika kwa kuizungumzia vizuri JKT Queens. Kwa hiyo tuna hatua nzuri kiukweli katika mashindano haya.
Kwa tutarajie mwendelezo wa kile ambacho wamekuwa wakifanya SIMBA QUEENS pamoja na JKT Queens.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutarajie hayo. Niliwahi kuandika kupitia Twitter nikasema kwamba SIMBA QUEENS kutokana na aina ya timu ambayo wanayo kwa msimu huu ndio timu ambayo inakwenda kuvunja ule umalkia wa Mamelodi Ladies kwa vyovyote, kwa sababu wajaribu kutazama, of course Mamelodi wana timu nzuri, wana timu bora, lakini pia hata aina ya maisha yao, sababu najaribu kuwasiliana sana na Andile Dlamini, goalkeeper wa timu ya Mamelodi. Yeye pia anaitazama mbali sana Simba, lakini maisha yao ni tofauti na jinsi ambavyo SIMBA QUEENS wanaishi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba SIMBA QUEENS kama wataendelea kujipanga aina ya kikosi cha Simba, nikitazama wana magolikipa bora kuanzia kina Gero Ayona, kina Janet Shija, Zubeda Mgunda na Caroline Lufa, wachezaji wa ndani wote kina Gentrix Shikangwa, kina nani wote wale ambao wapo pale, ni aina ya kikosi ambacho kinaweza kwenda kukuofa kitu kizuri na bora. Kwa hiyo mimi nawapa nafasi SIMBA QUEENS, watakwenda kufanya vizuri na insha Allah bendera ya Tanzania itakwenda kupeperuka kule.
Ni kwamba Simba walikuwa hawajiamini sana na ndio maana wakaweza kumrejesha Gentrix Shikangwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba msimu huu pengine wanaweza kuondoka na ubingwa.
Si kujiamini ama kutokujiamini. Gentrix ni mchezaji mzuri. Alisafiri, alitoka Simba akaenda China. Tazama amerudi, ana mabao mangapi? Amehusika kwenye zaidi ya magoli 10. Karudi dirisha dogo, si ndivyo? Lakini kahusika kwenye zaidi ya magoli 10. Si kwamba wachezaji waliokuwepo si bora, wachezaji waliokuwepo ni bora, lakini kuna kitu Gentrix kaja kukiongeza.
Amekuwa ni mchezaji ambaye ana kiu. Nikukumbushe mwaka 2019 kwenye SECAFA kwa upande wa timu za taifa ilichezwa uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Tanzania tulicheza final na Kenya. Gentrix katokea sub kaja katuadhibu kama unakumbuka vizuri. Kwa ni moja ya mastriker ambao wao ni wachezaji, yani ni bora kwa kipindi chote. Yani yeye ni mchezaji ambaye si wa matukio, ni mchezaji bora wa muda wote. Kwa mimi naamini kabisa kwamba Bwana Selemani Makanya na jopo zima la Simba waliwaza mbali kuona namna gani wanaweza kumrejesha Gentrix kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye timu yao. Si mchezaji mbaya, ni mmoja wa wachezaji bora sana kwa Afrika Mashariki.
Tutarajie nini kutoka kwa mtu kama Aisha Mnunka kutoka kwenye kikosi cha Simba Queens baada ya kuwa na performance nzuri msimu huu akiibuka kama top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa upande wa wanawake, hususan kwenye hiyo michuano ya kimataifa, huenda naye akapata ile nominee kama ambao alipata labda Winfrida Gerald kwenye nomination ya kuwania tuzo za wachezaji chipukizi?
Aisha Mnunka kama unakumbuka vizuri alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanamuweka nje kipindi fulani Aisha Masaka. Masomo tu yalikuwa yanamsumbua pale Alliance, lakini ilikuwa ni mmoja wa wachezaji hatari sana toka kipindi kile. Kwa hiyo hajachuja. Na kwa kuwa hajachuja kwa kipindi kirefu, nategemea atakuwa bora sana kwa kipindi chote ambacho tuko nacho. Kwa mimi nategemea makubwa, na Watanzania mimi nawaaminisha kwamba Aisha Mnunka kuna kitu cha ziada atakwenda kuwaofa kwa Simba Queens na hata timu ya taifa. Simba Queens wasinichukie, ila mimi cha kumshauri Aisha, kama inawezekana, kama ana wakala mzuri au ana management nzuri, basi huu ni muda wa kwenda kucheza professional. Yaani kwa vyovyote, yeah.
Kwa Simba Queens wasikuchukie.
Wasinichukie. Mimi ni mtu ambaye napenda sana mafanikio ya wachezaji wa kike. Yaani natamani kuona mchezaji wa kike anafanikiwa. Na ndio maana hata Sele kuna siku nilimwambia, nikamwambia kwa aina ya style ya uchezaji wa Opa Clement, basi kwa vyovyote anastahili kuondoka Simba, aende akacheze nje. Sele kama Selemani Makanya ambaye ni meneja wa Simba, kama anakumbuka basi ata share comment yoyote hapa. Lakini mimi nilimwambia, nikamwambia Opa Clement ni mmoja wa wachezaji top sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa anastahili kwenda kucheza nje. Kwa hata leo nasema Aisha Mnunka, Simba Queens wana uwezo wa kutafuta wachezaji bora. So kama inawezekana wakamuacha aende akaongeza idadi ya professional wanaocheza wa Tanzania wanaocheza nje, basi itakuwa bora sana, na yule ana uwezo wa kwenda kufanya vizuri huko.
Huo ni utabiri na ushauri wa Salva akimshauri Aisha Mnunka pamoja na uongozi wa Simba Queens, kwa maana usiwe na chuki kwa kile ambacho amekishauri kwa binti yao, kwa maana Aisha Mnunka. Inawezekana kweli Simba wana malengo makubwa kwa ajili ya kuona wanafanya vizuri kwenye mpira wa wanawake, lakini pia kuna namna ambavyo kiuzalendo zaidi tunaangalia namna ambavyo maisha mazuri, maslahi bora kwa wachezaji yanafanikiwa kwa sababu ya profile ambayo tunaitafuta kwa ajili ya hawa wachezaji. Lakini nini ambayo unataka, maoni gani ambayo uko nayo kwa viongozi wa Simba kwa ajili ya hii michuano ya SECAFA pamoja na CAF kwa upande wa wanawake kwa msimu wa mwaka 2025?
Wasichukulie mazoea kwanza. Wasiende kwa mazoea kwamba sisi huwa tunashiriki basi tunakuja kushiriki. Kwanza katika hatua ya awali ya SECAFA ya ukanda huu Afrika Mashariki, hiyo pia wasiende kwa mazoea kwamba sisi tushazoea Tanzania huwa tunashinda tu. Hiyo itawaathiri kwa sababu ukitazama Buja Queens msimu uliopita alikuwa ndio mwakilishi wa Burundi, wa nchi ya Burundi. Kilichomkuta msimu huu yale yale mazoea, mwisho wa siku kajikuta yuko katika nyakati ngumu mbele ya PVP Buyenzi ya pale pale Burundi. Lakini pia Kampala Queens wao pia walikuwa ni watu ambao wamezoea kwamba wao wana timu bora, wametengeneza timu kwa kipindi kirefu. Nampa pole sana ndugu yangu Hassan Waswa Mulongo. Walikuwa wamejipanga kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa na kwenda kushiriki katika mashindano hayo. Lakini kuna timu moja imeibuka, jina linanitoka, nadhani ni Kawempe Muslim. Imeibuka imechukua ubingwa, Sheikh. Kwa hiyo wameibuka wamechukua ubingwa, wale walichukulia mazoea unajua. So Simba Queens wao wenyewe wasije wakachukulia mazoea. Na kuja kwa Vihiga pia. Wao Vihiga walichukulia kwamba sisi mara zote wanakuwa mabingwa wa Kenya. Kwa hiyo this time around pia tutakuwa hivyo. Lakini imekuwa Tofauti. Polisi kaibuka alikotoka kachukua ubingwa. Kwa hiyo Polisi atakwenda kuwakilisha. Kwa SIMBA QUEENS pia wasije wakaona kwamba kwa kuwa wao mara zote wao wanakuwa vizuri, wanafanya vizuri, basi waende lele mama. Timu zimejipanga. Kwa mimi naomba wajiandae kwa ajili ya kwenda kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Na mimi ninaamini kwa uwezo wa timu ya SIMBA QUEENS, uongozi uliotukuka chini ya Asha Baraka, Selemani Makanya, Sofia Mwasikili, makocha kina Musa Hassan Mgosi, kina Fatuma Omari Fetiwani na wengine, basi kuna kitu cha ziada ambacho watakwenda kutusaidia kwa nchi yetu ya Tanzania.
Kuna haja ya kikosi cha Simba kufanya maboresho, kwa maana kufanya sajili kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya msimu ujao?
Unaweza kuniruhusu niwataje?
Sahihi.
Mzee wangu, ukiangalia wale wana magolikipa wanne niliwataja. Hakuna golikipa mbovu. Kuanzia Gelwa Yona, Janet Shija, Zubeda Mgunda, Caroline Lufa. Hakuna mbovu. Ukienda fullback Fatuma Isa, Fetidensa. Ukienda fullback kuna Fatuma Isa, Diana Mnali, Doto Evaristi. Sawa eh? Pale katikati wana Doto Tosi, wana yule nani yule alikuwa Baobab anaitwa nani yule? Esther Mayala, Kibo. Pale wana Violet. Pale wana Daniela Ngoi. Hapo hapo nani midfield wana Vivian Aquino, Corazon Oziambo. Wana Danai Bobo. Wana Leticia na Bosa. Wana mastriker kina Gentrix Shikangwa, kina Aisha Juma Mnunka. My brother, kwa aina ya kikosi cha SIMBA QUEENS kama wataamua basi wamependa kuongeza, lakini kwa aina ya kikosi, na ndio maana wamekuwa unbeaten kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao. Wana uwezo wa kuwaofa kitu chochote wakati wowote kwa vyovyote. Kwa mimi naamini kama wataamua kuongeza basi itakuwa family life. Waongeze, na mimi nawashauri waongeze, lakini wachezaji waliokuwa nao ni mmoja wa wachezaji bora sana kwenye kikosi chao.
Kwa hiyo inawezekana kama ndio kikosi chenye thamani kubwa sana, kikosi bora sana kwa msimu uliopita.
Yeah, ni kikosi bora sana, lakini siwaachi mbali JKT Queens. JKT wana kikosi bora sana, siwezi kudanganya kwa hilo.
Na wote ni wazawa.
Wote ni wazawa. Mvuta taswira. Tuna aina wachezaji gani katika nchi yetu? Kwa kama JKT wana kikosi bora kama vile, lakini nikukumbushe Bunda pia wamemsimamisha Simba kwao kule. Unaelewa? Kwa hiyo Bunda pia wana kikosi bora.